Adhimu, nikuombe uje uzungumze na umma huu uliokusanyika hapa kwa ajili ya kumadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
صلى عليك الله يا فجر الهدى، تعداد حمدا في القلوب ترددا، وضاء بك الكون فعشت ممجدا، وفارقتنا بجسدك ولا زلت سيدا. عليك سلام الله في كل لحظة، فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Musa Nzuruni Kabeke, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ilemela, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya Ilemela Abdul Warith, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Mheshimiwa Kadhi wa Wilaya Ilemela Sheikh Mchondo, Mheshimiwa Sheikh kutoka Simiyu na masheikh wote mliohudhuria, maimamu, walimu wa madrasa, itoshe tu niseme protocol imezingatiwa. Baada ya kumhimidia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Madhumuni ya kukusanyika hapa kila mmoja iwafahamu. Lengo ni kufurahikia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad, na kitendo hiki ni ibada, na kila mmoja aliyefika hapa bila shaka matarajio yake ni kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufurahikia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada kubwa. Lianna al-kufara lamma ihtafalu bimaulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hum la ya'lamuna annahu rasulullah, kwa sababu makafiri walipofanya hafla ya kufurahikia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa wao hawajui kuwa aliyezaliwa ni Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala lam yasha an yudhi'a farhatahum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakutaka kuipoteza furaha yao. Tazama, ni makafiri, lakini walipofurahikia Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yasha illahu an yudhi'a farhatahum bi sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu hakutaka kuipoteza ile furaha yao ya kufurahikia kuzaliwa kwa Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala iddakhara farhatahum bi sayyidina Muhammad fama adaaha indahu. Mwenyezi Mungu aliitunza ile furaha yao ya kufurahikia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aje awalipe. Nadhani hili litakushangazeni sana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali za makafiri na washirikina ameziporomosha, wao hawalipwi isipokuwa amali moja tu, wanapofurahikia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad. Qur'ani inatuambia hal thuwiba al-kufaru ma kanu yaf'alun. Lakini pia katika aya ya 105 katika surati Al-Kahf Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hao ndio wale ambao wamekufuru aya za Mola wake, wamekufuru aya za Mola wao na kukutana naye, basi zikaporomoka amali zao, siku ya Kiyama hatutowasimamishia mizani. Walakin ma'a dhalika Allah subhanahu wa ta'ala lam yudhi' farhatahum bi sayyidina Muhammad. Lakini pamoja na kwamba makafiri ama amali zao zimeporomoka, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuziporomosha zile amali zao za kufurahikia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Mifano iko mingi, lakini mfano ambao ni mashuhuri, tumtazame Abu Lahab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anzala fi haqqihi suratan kamila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haki yake Abu Lahabi aliteremsha sura kamili, sura nzima. Na wanawazuoni wanatuambia fama tawaada Allahu ahadan min khalqihi bisuratin kamilatin fil Qur'ani illa Abu Lahab. Mwenyezi Mungu hajawahi kumkemea yoyote miongoni mwa viumbe wake kwa kuteremsha sura kamili ndani ya Qur'ani isipokuwa Abu Lahab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Tawa'ada Allah Subhanahu wa Ta'ala bisuratin kamilatin fil Qur'an. Mwenyezi Mungu amemkemea bwana huyu kwa kuteremsha sura nzima ndani ya Qur'ani, akisema imeangamia mikono ya Abu Lahabi na yeye mwenyewe ameangamia. Hazikumfaa kitu mali zake na vile alivyovichuma, atauingia moto wenye miale mikali, na mke wake mchukuzi wa kuni, katika shingo lake kuna kamba iliyosokotwa. Anzala suratan kamila, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura kamili kwa bwana huyu, walakin ma'a dhalika lam yudhi farhatahu bi sayyidina Muhammad. Lakini pamoja na hivyo hakuipoteza ile furaha alipofurahikia kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimlipa. Ni kafiri, sikwambii Muislamu anayetekeleza swala tano, ikifika mwezi wa Ramadhani wafunga, anatoa sadaka, anasaidia wajane na mayatima, anafanya amali njema chungu mzima.
Inakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyo Abu Lahabi alikuwa na kijakazi anayefahamika kwa jina Thuwaibatul Aslamia, kijakazi wa Abu Lahabi. Alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Thuwaiba alikwenda kwa Abu Lahabi akamwambia, ya sayyidi, laqad wulida li akhika walad, ewe bosi wangu, leo kwa ndugu yako kumezaliwa mtoto. Sasa watu wa tarehe wanatuambia fa min shiddati farhihi bil khabar, kwa kile kitendo cha kuifurahikia sana ile habari aliyoletewa huyo Abu Lahabi, a'taqaha hadiyatan laha wa mukafaa, akaamua kumwacha huru hali ya kuwa ni zawadi yake na ni tuzo yake. Wa huwa la ya'rifu anna al-mawluda huwa an-nabiyyu al-muftakhar, na hali ya kuwa yeye Abu Lahabi hajui yule aliyezaliwa ndiyo mtume, lakini kwa kile kitendo cha kufikishiwa habari ya kwamba laqad wulida li akhika walad, kwa ndugu yako leo kumezaliwa mtoto, kwa furaha akamwacha huru yule kijakazi. Sasa imepita masiku, Abu Lahabi amekufa. Abbas ibn Abd al-Muttalib anahadithia, anasema siku moja nimelala, faraaituhu fil manami, nikamuona nikiwa usingizini. Faqultu lahu, nikamuuliza, kaifa haluka ya Aba Lahabi, vipi hali yako ewe Abu Lahabi? Abu Lahabi akasema, wallahi ma raaitu ba'dakum khairan qattu, ninamuapa Mwenyezi Mungu, baada ya mimi kufa sijaona kheri yoyote, illa annahu yukhaffafu anni al'adhab kulla yawmin ithnain, isipokuwa mimi huwa ninapunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Abbas akashangaa kwa sababu huyu Abu Lahab ni kafiri. Akamuuliza, bi ayi amalin amilta wa anta anta, ni kwa amali gani uliyoifanya wewe? Na sisi twajua kwamba wewe ulikuwa ni mpinzani mkubwa wa Mtume, ulimfanyia maudhi mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo wewe wasema wapunguzi wa adhabu kila siku ya Jumatatu, kwa amali gani ulioifanya? Abu Lahab akasema, bibarakati farhi bimiladi Muhammad, kwa sababu ya baraka ya kufurahikia kwangu kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaweza wakajenga hoja hiyo ilikuwa ni ndoto, na ndoto sio hoja katika mambo ya kisheria, lakini sisi tunawaambia ndoto ni hoja katika mambo ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu ndoto ni juz'u min ajzai nubuwa, ni sehemu miongoni mwa sehemu za utume. Na ndio maana Imamu Maliki rahimahullah aliwahi kuulizwa, ayuabiru ru'ya kullu ahad, Imamu, tunataka utuambie, je, kila mtu yuwaruhusiwa kutafsiri ndoto? Imamu Maliki akawajibu, abinubuwati yul'ab, je, utume yafaa kuchezewa? Kwa sababu ndoto ni juzu min ajzai nubuwa. Lakini aliyeota ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahabatu kulluhum adulu, na masahaba wote ni waadilifu. Na mtu akishakuwa mwadilifu hasemi, hawezi kusema urongo, lazima atasema kweli. Na Mtume anasema nini? Anasema asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha, mkweli wenu wa ndoto ni yule mwenye mazungumzo ya kweli. Ikiwa wewe una mazoea ya kusema kweli, husemi urongo, hata zile ndoto unazoziota pia huwa ni za kweli. Sasa huyo Abasi ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasahabatu kulluhum adulu, na masahaba wote ni waadilifu. Hebu chukua kisa cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Siku moja alikuwa amelala, Akaota anadokolewa na jogoo shingoni. Pamekucha asubuhi, akenda kwa Asmaa binti Umais. Huyu pia ni mwanamama, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab akamuuliza Asmaa binti Umais, akamwambia inni raaitu anna dika naqarani naqarataini au thalatha, nimelala usiku wa kuamkia leo, nimeota jogoo amenidokoa midokoo miwili au mitatu. Pale pale Asmaa binti Umais akamwambia sayaktuluka rajulu min alajam, wewe utakuja kuuliwa na mtu ambaye ni Mwajemi, mtu asiyekuwa ni Muislamu wala si Mwarabu, atakuja kukuua wewe. Miaka imepita, Sayyidina Umar bin Khattab siku moja yuko msikitini wasali, akaja Abu Lu'lu al-Majusi akamkata upanga Sayyidina Umar bin Khattab, ikawa ni sababu ya Sayyidina Umar kufa. Ndoto imesema kweli, haikusema kweli? Kwa nini? Kwa sababu Asma binti Umais ni sahaba na masahaba ni waadilifu, na unapokuwa mwadilifu lazima utasema kweli, na ukishakuwa unasema kweli, kile utakachokiota ni cha ukweli. Sasa Abbas ibn Abd al-Muttalib anamuona Abu Lahabi kwenye usingizi, anamuuliza kaifa haluka, vipi hali yako? Abu Lahabi anasema wallahi ma raaitu ba'dakum khairan qattu, ninamuapa Mwenyezi Mungu baada ya mimi kufa sijaona kheri yoyote, illa annahu yukhaffafu anni al'adhab kulla yawmin ithnain, isipokuwa mimi ninapunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Abbas anamuuliza bi ayi amalin amilta wa anta anta, ni amali gani wewe ulioifanya? Twakujua wewe ulikuwa ni adui wa Mtume. Abu Lahab anajibu bibarakati farhi bimiladi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya baraka ya kufurahikia kwangu kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisa hiki kimewekwa katika Muallaqatu al-Bukhari, na tunaambiwa wa kullu muallaqati al-Bukhari sahihi, muallaqati zote za Bukhari ni sahihi, kwa sababu maimamu hawa hawaingizi katika vitabu vyao kitu kisichokuwa sahihi. Walikaa wakapima, aliyeota ni sahaba na masahaba ni waadilifu, ni wakweli, kwa hiyo ndoto hii itakuwa ni ya ukweli.
Swalia Mtume bwangu bwangu.
Na hata al-Imamu Ibn Uqayl katika kitabu chake kinachoitwa Al-Mawlidu fi Maulidi Nabii sallallahu alayhi wasallam, lamma dhakara hadhihi al-qissa, alipokitaja kisa hiki cha Abu Lahab, baadaye akatiririsha abiyati akasema, in kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu yukhaffafu anhu al'adhabu kulla yawmin ithnain lisururi bi Ahmad fama dhannu bil 'abdi alladhi 'asha hayatahu bi Ahmad masrura wa jaa muwahhida. Akasema in kana hadha kafiran, ikiwa huyu kafiri, jaa dhammuhu, mabaya yake yamesemwa ndani ya Qur'ani kwa kuteremshwa sura nzima, watabat yadahu fil jahimi mukhallada, na mikono yake ikaingia ikaangamia, na yeye mwenyewe akaisha akaingizwa motoni milele. Jaa annahu yukhaffafu anhu al'adhabu kulla yawmin ithnain, lakini imekuja habari kwamba yeye hupunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Fama dhannu bil abdi alladhi asha hayatahu bisururi bi Ahmada, itakuwa dhana ya yule mja ambaye ameishi maisha yake yote akimfurahikia Mtume, wajaa muwahida, na siku ya Kiyama akaja hali ya kuwa na tauhidi, hali ya kuwa anampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimbabi aula, katika mlango uliokuwa bora, huyu bwana ni kutokuadhibiwa kabisa, ikiwa yule iwapunguziwa adhabu. Sasa usije ukadharau mkusanyiko huu, kwetu sisi una kheri kubwa. Almuhimu ni kutengeneza nia yako iwe kweli umekuja hapa kwa sababu ya kufurahikia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ndiye ametutoa kwenye giza la ukafiri Na ametuleta katika nuru ya Uislamu. Kwa kumalizia, kuna bwana mmoja anaitwa Abu Musa Zarhuni. Huyu bwana ni mwanachuoni lakini pia ni mcha Mungu. Alikuwa ana kawaida ya kuwakusanya watu unapofika Rabiul Awwal, ule mwezi wa mfungo sita. Wayasna'u ta'ama, anatengeneza chakula, analisha watu. Zinatajwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farutiba min qibali dhahir, wale watu wa madhehebu ya Dhahiria wakawa wanamlaumu kwamba unafanya jambo ambalo haliko katika dini. Basi siku moja fanama mughtamman hazina, akalala hali ya kuwa na mawazo sana, ana huzuni sana. Faraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini. Fashaka ilaihi min alfuqaha, akamshtakia yale maneno anayoyapata kutoka kwa wanawachuoni wa fiqh kwamba mimi ninasemwa nazua katika dini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ya Aba Musa Zarhuni, man fariha bina farihna bihi, mwenye kutufurahia na sisi tunamfurahikia. Kwa hiyo ukimfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia anakufurahikia. Sitakuwa na mambo mengi zaidi ya haya. Almuhimu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majlisi hii ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye atufurahikie tukiwa duniani na baada ya kufa tukutane naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.